We mpuzi, huu ndo muda wa kurudi nyumbani, si ndio? Umeniaga mimi mme wako, mme wangu, naenda kwenye shughuli, naenda huko kusherekea. Mimi kwa upendo wangu wa dhati, mimi kwa heshima zangu, kwa kuwa na kuheshimu na kukupenda, nikaona nisikunyanyasi nikakubanabana, nimekuruhusu utoke. Sasa ukaamua na maamuzi yako binafsi, ukaona anyway mme wangu ndamrudia saa 2 asubuhi, si ndio? Unaniweza sasa. Maanake sasa na wewe umeshakuwa na mamlaka yako na mimi nina mamlaka yangu. Tunaishi nyumba moja, ni kama tunaishi wote wanaume. Nikuulize swali la kwanza. Ni kitu gani kimekufanya uondoke hapa ndani? Na kwenye makubaliano yetu tumekubaliana saa 3 kamili wewe umerudi. Ni kitu gani sasa kimekufanya wewe uondoke ulale huko huko hata bila kuniambia? Ah, basi niseme ulichelewa kurudi ukaona ni giza. Umeshindwa kunipigia simu. Mume wangu njoo nichukue huku. Naogopa kutembea usiku mwenyewe. Haya, utaniambia basi nimelala kwa shosti. Umelala kwa shosti sasa. Najua haya umelala kwa shosti. Shosti gani anaweza kalala na mke wa mtu usiku mzima bila kumwambia mtaarifu mume wako? Kwa hiyo mimi ni mpuuzi ambaye nimekuoa nimekuweka humu ndani utulie, mimi ni mjinga. Kuna wanawake kibao huko nje wanatamani ndoa. Wewe mwanamke wa namna gani? Wewe umerogwa na nani? Mbona kuna vitu nashindwa kuchanganua kama mtu mzima? Haya sasa, unaingia nyumbani kwako kama mwizi. Umetulia tu. Unajua wewe, unikiendea kukuangalia utanipanda kichwani. Utaniona mimi taila. Hebu ngoja kwanza.
Ah, bwana nawe unafanya ajabu. Nimesuka tu bei ya rahisi kawaida. Tap tap screen. Bado gifts mbili shoga yangu, ukituma hapo unakupandisha, tuanze kupigia umbea. Si unanijua mimi tena.
Umerudi asubuhi nikakuacha. Mpaka muda huu uko live. Hujaosha vyombo, hujasafisha nyumba, hujafua nguo. Unategemea mimi ndo niingie nifue sasa?
Sasa kwani mume wangu kuingia live ni dhambi ama nisiingie live?
Unajua nikiendelea kugombana na wewe ni kama napambania kadudu.
Kwani shida kuingia live, shida kuosha hivyo vyombo?
Hauniheshimu, si ndio? Nimekuoa wewe ili uje usimamie hapa nyumbani. Wewe ni kiongozi wa hapa nyumbani. Kama huwezi kazi za nyumbani, usitoke uende ukatafuta chakula.
Hata kama bwana, ah.
Hebu toka nenda ndani huko.
Guys, jamani samanini, nitaingia baadaye.
Hebu toka huko.
Ah, umezidi bwana.
We mpuzi. Nimezidi yanyoko. Mdogo sajenti hapa. D square fundi. So spidi inaanguka ina kazi gani? Spiringi, spiringi inawasha, inawasha kama spiringi. Msondo napiga pale. Msondo, msondo napiga pale mpaka mishare. Msondo napiga pale mpaka msondo. Msondo. Msondo napiga pale mpaka mishare.
Mume wangu, yaani bado tu unaosha hivyo vyombo. Yaani nimeenda, nimerudi, bado tu unasuza hivyo vyombo viwili kweli jamani? Alafu mume wangu, leo nimeingia Instagram. Nimeona kuna sehemu wanafanya delivery ya kuku na hamu ya kula kuku wanaita KFC sijui K nini. Kwao naomba leo nifanyie delivery nile kuku.
Unajua mke wangu, yani unaniona kama hazimo, unaniona kama kichaa, unaniona kama mnaniweza, unaniona kama vile mimi ni mdogo wako. Unanipanda kichwani, si ndio?
Usinisaulishe. Yaani naomba ufuate masharti ya mganga kama alivyokuambia. Ninachokitaka unifanyie. Alafu usinifokee.
D square fundi.
Ndapena, ndapena Yesu, ndapena. Tena sitamani kutoka kwako wangu my love. Nipe hofu yako, amana natamani. Tena sitamani kutoka kwako wangu my love. Denito mo, denito papa, denito my love.
We nani? Ududu? Hey, hebu njoo. Ii, wanamwita kichwa ududu. Ii, perezu perezu. Ii, handsome chuma.
Safi sana ndugu yangu. Huku unatokea wapi huku?
Ii, nimetoka tu hapo nyumbani hapo.
Aha. Mi bwana ndugu yangu natoka kuchimba chimba dawa huko kama unavyoniona hivi. Na nimemwacha mgonjwa pale naenda kumtibia. Sasa hivi mimi ndugu yangu nilivyomaliza shule, majini majini yalikaa yananisumbua sumbua, yakanipeleka baharini, yakanitoa mchikavu. Umeona, nikaanza tiba za uganga. Nikaenda kusini kutoa toa uchawi. Kuna vibibi huko ninavyokuambia vimezeeka, lakini nimevikomesha. Yaani kijiji kizima kimejua kabisa kwamba hapa mganga Doko amekuja. Kipalaingwe, ngumbe la nyani, makumazan, kichwa ududu. Ndo mimi hapa. Sasa hivi ni mganga, tena sio mganga wa masiala, kiboko. Kiboko mimi hapa ndugu yako.
Sasa ndugu yangu, wewe ulikuwa unashika namba 1. Eh? Wazazi wamepambana kuanzia mwanzo mpaka mwisho hapa wa elimu. Kwa hiyo wewe elimu umeifanya kuwa mganga?
Unajua uganga mimi bwana sijaufuata, umenifuata.
Kumbe umekufuata. Ii. Sasa ndugu yangu, sawa. Lakini mimi kuna swala linanisibu sana, linanichanganya kichwa, linanivuruga mno. Umenielewa? Kuna tatizo ambalo liko pale nyumbani lilitokea hapo nyuma kidogo kama miezi miwili mitatu.
Na tatizo lenyewe ni kwamba yani pale mtaani ninapoishi nyumbani kwangu, wanakijiji au watu ambao wananizunguka wakaamua kuturoga mimi na mke wangu. Yaani tunaamka asubuhi, tunakuta kuna madubwana mekundu wamezungushia na madubwana fani meupe. Ikabidi hilo swala, ikabidi mke wangu anishauri, akasema, mme wangu, kwa kuwa watu wameamua kutufanyia hivi, we usipaniki, tuliza pressure. Umeona hivi vitu vinaisha. Kama uliweza kuvumilia mahusiano yako ya nyuma, mwanamke wako alikuwa na mwanaume mwingine ndani ya mahusiano yenu, na akaachwa huko ndani ya mahusiano yenu na ukawa naye bado, basi vumilia, tuache saizi haya mambo yatulie, sisi twende kwa mganga moja kwa moja. Kwa hiyo sisi tukachukua jukumu la kwenda wapi? Kwa mganga. Tulipofika pale kwa mganga akatupa muongozo, akatupa na masharti yake, lakini yale masharti yananiumiza mimi. Imagine, inawezekaneje mwanaume ndo anakuwa kama mwanamke ndani? Yaani namaanisha, yaani mganga anasema masharti yake sasa, yaani mimi ndo nifue, yaani mimi ndo nioshe vyombo, yaani mimi ndo nisafishe nyumba, yaani mimi ndo nideki ndani, mimi ndo nifue mashuka, nimfulie hadi chupi za mke wangu, yaani mimi nifue yale machupi ya mke wangu. Alafu na kingine sasa ambacho ni kinanisikitisha na kinaniumiza, kinanifilisi, sijui ni chuma ulete ama ndo nini. Yaani mimi nimeambiwa hivi na mganga, mke wangu kwa kuwa na mizimu yani, ana mashetani yake, manake hataki kwanza kukereka. Yaani ukimpokea kidogo yanakataa. Ukikasia kidogo yanakataa. Sasa manake nikaambiwa sasa manake nikaambiwa hivi, kwa siku tatu, yani ndani ya wiki, nimnunulie chipsi kuku au chipsi mayai, ama kama anataka mshikaki. Kuna siku ameniomba paja la ng'ombe. Imagine rafiki yangu, paja la ng'ombe. Hivi mwanamke anamaliza paja la ng'ombe, inaniumiza. Mimi naona paja linaisha hivi hivi, yani inaniumiza, inanikula rohoni kwangu. Yani imagine sijala nyama mwezi mmoja, mtu anamaliza paja la ng'ombe mbele yako hivi unaliona. Umeona? Alafu hapo hapo huyo mwanamke sasa ukimpokea, manake yeye mashetani au ile mizimu yake eti inakuja inanizuru mimi. Manake sitakiwi kufanya lolote. Akinifokea yes, kwake sawa, ila mimi nikimpokea ni tatizo. Walioniroga ni watu wa majirani wale wa nje. Sasa nashindwa kuelewa shida ni nini,
Kwanza nikupe pole sana ndugu yangu. Unajua kuna baadhi ya matatizo inawezekana ikawa kweli kama alivyosema huyo mganga. Na kingine, waganga wengine wanakupa masharti ya uongo. Lakini wewe ni ndugu yangu. Kwa sababu mimi ndugu yako ni mganga tena wa kweli na ni kiboko, lazima jambo lako nilibebe kama la kwangu. Kwa hiyo mimi ninachokitaka nipeleke kwa huyo mganga nikajue yeye ameishia wapi, ili mimi nimpokee kijiti niendeleze kukupa tiba.
kwamba inawezekana mganga akampokea nani tiba mganga mwenzake.
Inawezekana kupokea tiba ya mganga mwenzako, inawezekana, ila tu inatakiwa tujue kwamba miko yake ya dawa zake ziko vipi. Ndio maana nikakwambia nipeleke.
Kama inawezekana basi hilo sio tatizo. Napakumbuka. Hebu twende. Twende.
Ndapena, ndapena Yesu, ndapena. Tena sitamani kutoka kwako wangu my love. Nipe hofu yako, amana natamani. Tena sitamani kutoka kwako wangu my love. Denito mo, denito papa, denito my love.
Mtaalamu. Mtaalamu.
Hey!
Njoo. Ndio huyo hapa.
Anaonekana mganga kijana kabisa.
Karibuni jamani.
Sasa mtaalamu, samahani sana.
Samahani sana kwa usumbufu. Tumekuja hapa, yani mimi na ndugu yangu. Huyu unayemwona hapa ni ndugu yangu sana. Nimesoma naye shule hii moja. Na yeye alikuwa anakaa kiti cha mbele, mimi kiti cha nyuma. Alikuwa anashika namba hii, namba 1. Mimi nilikuwa nashika namba 0. Lakini wanasema dunia ni mduara. Wanadamu ndo wanaonana. Leo nimeonana na ndugu yangu hapa. Nikamwelezea matatizo yangu kuanzia mwanzo mpaka ulipofikia. Na nikamwambia kwamba wewe ndo mtu ambaye umenisaidia kuanzia tatizo lilipoanza mpaka kufikia leo hii. Kwa hiyo yeye akaniambia sawa, haina shida, kwa kuwa sisi ni ndugu, acha aje kwako ili mzungumze nyie sasa. Hey, kwa hilo ndo swala ambalo limeleta hapa.
Oho, unajua nilivyomwangalia tu na nilivyomuona nikajua moja kwa moja ni mtaalamu.
Mi sio mtaalamu tu, na ni mganga tena kiboko. Kuna mpuuzi mmoja huko alishawahi kuimbaga huko, mganga doko anakomesha wachawi, anakomesha mizimu. Ndio mimi hapa, aka Kipala Ingwe, Ngumbe la Nyani au Makumazan. Sasa hivi nina jina jipya, naitwa Kichwa Ududu. Sasa kama alivyokuambia huyu ndugu yangu, huyu jamaa ni classmate wangu darasa moja. Tofauti yetu, huyu alikuwa anafeli kwa sababu alikuwa anapenda kukaa madawati ya nyuma, mimi nakaa madawati ya mbele. Sasa leo nimekutana naye akanieleza shida zake kinaga ubaga. Nikamwambia ndugu yangu, mimi ni mganga alafu sio wa mchezo mchezo, nitalibeba hili swala kama ndugu yako. Akaniambia bwana, hili swala kuna mganga ananitibia. Nikamwambia sasa hapo hapo mganga kama anakutibia, nataka unipeleke kwa huyo mganga nijue dawa zake alizozitumia ni dawa zipi na zimeishia wapi, ili mimi niendeleze tiba. Na ndio maana nimekuja hapa. Hilo ndo lengo kubwa limenileta, kwamba dawa zako zimeishia wapi ili mimi niendeleze kumtibia ndugu yangu. Lakini nilivyofika hapa, nilivyokuangalia wewe ni kijana mdogo sana alafu mganga, nimekutamani. Ninachokihitaji ni kujaribu unijaribu. Yaani kama wachawi wanavyofanyaga na waganga wa juu, wakionana lazima wajaribiane, alafu wanaaguana. Kwa hiyo mimi nikikujaribu na wewe ukinijaribu, ukiniagua na mimi nikikuagua, mtu atakayeshinda ataendelea kumtibia huyu, atakayeshindwa atakaa pembeni. Kwa hiyo hapa mimi ninachokitaka unitoe busha na mimi nakutoa busha. Anza kijana mdogo, au nianze mimi?
Jamani, mimi naomba mnisikilize. Kiukweli mimi sio mganga.
Ha? Sio mganga?
Nisikilizeni. Mimi alinifuata mtu. Nilidondosha zangu simu akawa ameniongelesha. Wewe kaka samahani. Nikaanza kumsikiliza. Akanipa mafaili, akanipa plan, akaniambia bwana, mimi nataka tutengeneze plan tucheze mchezo. Mchezo gani? Nataka ujifanye mganga. Nijifanye mganga kwa sababu zipi? Sababu zake sasa. Anataka yeye amiliki mwanaume wake. Au anamwoshea vyombo, anampikia, anamdekia, anamfulia, anamdekia chooni. Nikamwambia basi kama ni hivyo, hilo limeisha. Tunafanyaje? We baba, kuna siku ulikuta ilizi nyumbani kwako, uongo kweli? Niliweka mimi pale. Ilizi langu li.
Kuba Basenge. Wewe, hiyo simu iko wapi?
Nayo.
Na mpole.
Sasa nisikilize. Ukiachana na uganga, oya, mi muuni. Mi muuni vibaya mno, tena namba zangu hazigawanyiki. 45, 62 hadi 32.
Tena chekea maovu.
Kama alivyosema ndugu yangu, tena mimi napenda kuchekelea maovu kuliko kula. Hii simu yako hii naondoka nayo. Bwana mkubwa, nipeleke kwa mke wako.
Twende. Mavi.
Jamani, tap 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 guys. Mtap tap hapo niwapandishe muwe wengi. Nakaa huku. Yaani wewe mume wangu kwa kuzurula. Yaani unazurula kama umechanjwa miguu. Njoo ndani ukapika, mimi njaa inaniuma. Kwanza umeondoka, hujadeki ndani, haujafagia, chooni kule kuchafu. Hivi hauoni haya? Nenda ndani ukanipikie mimi.
We bwana, huyu ndo mke wako?
Huyu ndo mke wangu sasa, ndio kama nakwambia. Alimaliza paja la ng'ombe. Hivi hivi.
Do.
Unaona kama mwili hapo? Anamaliza paja la ng'ombe.
Wewe umeoa slay queen.
Alafu umekuja hapo na mgeni huoni hata aibu. Mgeni amekuja hapo sijui atakula nini. Basi nenda chap kapike basi.
Umeelewa? Haya. Fanya kama nilivyokuambia.
Sasa mke wangu, njoo. Njoo. Umesikia?
Eh?
Lazima hizi dawa zako.
Ah, hizi.
Lazima. Sasa mke wangu, si umeona hapa nyuma? Angalia huko.
Wewe alipiga hapo
Twende ikakupe kaka yako mshenzi wewe.